Na leo nataka niende sehemu ya pili. Nilizungumza sana kwenye maombi yetu hapa, tulizungumza habari ya nguvu ya Mungu. Leo sehemu ya pili, Mungu ameniwekea akiba ya nguvu kanisa la Mungu kwa ajili ya utumishi wake. Mungu ameliwekea akiba ya nguvu zake kanisa. Hivi tunavyoongea kuna akiba kubwa imewekwa ya nguvu ya Mungu kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili ya wanasiasa, kwa ajili ya kanisa. Akiba kubwa sana ya nguvu. Yesu atusaidie sana. Kwa nini akiba ipo? Akiba ipo kwa sababu ili kanisa liweze kujitetea, liweze kupigana kwenye ulimwengu wa roho, liweze kushindana kwenye ulimwengu wa mashindano. Kwa hivi tunahitaji nguvu, wana wa Mungu. Na haya ndio maagizo ya Yesu kwa wanafunzi wake. Aliwaambia, naenda, sijawaachia dini, sijawaachia chombo fulani hivi cha kutafuta heshima. Nimewaachia kanuni ya Mungu ya kuwaletea nguvu ili kushinda. Luka pale 24:49, naomba mmoja asome alafu tuendelee kidogo. Aha. Luka
Luka 24 na ule mstari wa 49.
49. Aha.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Ndio. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anawaambia wanafunzi, nawaambia wanafunzi wake. Sura hiyo ni sura ya mwisho kitabu cha Luka. Yesu anawaaga wanafunzi, anaondoka. Fanya kazi kubwa, ameujenga msingi wa kanisa. Na sio tu anaamini, analiona kanisa lililosimama. Yesu anaona kanisa lenye nguvu. Na hapa anasema, anawaambia wale wanafunzi wake, anawaambia tazama sasa mimi naondoka. Anazungumza habari ya kuondoka. Ukianzia pale juu mstari wa 48, anasema nanyi ndi mashahidi wangu, mashahidi wa mambo haya. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Yesu anawakumbusha wanafunzi kwamba Mungu amewaweka kuwa mashahidi wa kazi za Mungu. Miaka mitatu na nusu Yesu aliponya usiku na mchana. Alitumia muda mwingi kushughulika na maisha ya watu. Alifufua wafu, ponya magonjwa, takasa wenye ukoma, viwete walitembea, mabubu walisema. Alihubiri usiku na mchana Yesu. Wanafunzi waliziona kazi za Mungu. Wanafunzi wakaona ishara na miujiza vikitendeka. Na sasa Yesu anaondoka, anawaambia hakuna mwingine ambaye mimi nilidumu kufanya naye kazi miaka yote. Hakuna yule ambaye niliyekaa naye hapa duniani, ni ninyi. Maana amesema asiyeitwa na Baba hawezi kuja kwangu. Hakuna ambaye niliyeitiwa na Baba, ni ninyi. Na anawaambia sasa hapa kwenye mstari wa 49 kwamba tazama sasa mimi nawaletea ile ahadi juu yenu, ahadi ya Baba yangu. Ni nini? Anasema lakini kwanza mkae mahali, mkae kwenye utulivu, mkae kwenye kanuni, Mimi naenda lakini nawaletea. Hajasema nawapa pale pale. Mimi nitawaletea. Anazungumza baada ya yeye kuondoka. Mimi nitawaletea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngoja nivae miwani yangu, pengine sione kwa sababu ya miwani. Anawaambia hapo, tazama nawaletea mimi juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Na hiki ndicho kitu ambacho nataka nikizungumze, uwezo utokao juu. Hatuna uwezo wa dunia unayeweza kulisimamisha kanisa. Hatuna theolojia ya kutosha. Hakuna mwana theolojia wa kutosha, yaani kama huyo sasa anatosha kulifanya kanisa kuwa na nguvu, kuwafanya Wakristo kuwa na nguvu. Hatutapata askofu wa kututosha, hatutapata mchungaji wa kututosha, hatutapata kiongozi wa dini wa kututosha, wana wa Mungu, wa kutupatia sisi uwezo. Uwezo wetu unatoka juu, mahali ambapo Mungu yupo. Maana yake Mungu ametenga nguvu, ametenga nguvu ili alipatie kanisa nafasi ya pekee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpango wa Mungu wa kanisa ni kufanyaje? Kanisa livikwe uwezo wa nguvu zake kwa ajili ya utumishi. Hatuna namna nyingine ya kukamilisha utumishi tulionao, lazima tuvikwe uwezo wa kimungu, tuvikwe nguvu, ule uwezo tuwezeshwe, tuwaze katika nguvu za Mungu, tutembee katika nguvu ya Mungu, tutumike katika nguvu za Mungu, tufikiri katika nguvu za Mungu, vile tunavyoweza kudumu katika nguvu za Mungu, hapo ndipo tunaweza kuona kazi ya Mungu inasimama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nafikiri hata wengine tumefika hapa wakati blessing time inaendelea, sio wote waliopanga kutoa ile hela wametoka hapa. Kadri nguvu ya Mungu ilivyoendelea, mtu anajitukia nini, anaguswa, si ndio jamani? Jamani, si ndio? Mimi lakini navyoamini mimi, sio wewe. Naamini wengine hapa washatoa hela mboga. Hapa hivi mboga hawana. Kwa nini? Kwa sababu yani kadiri wako hapa wale watumishi wa Mungu wanachochea nguvu ya Mungu inaigusa mtu na watu wakajitoa pale. Na mimi nawaambia hamtakosa mboga. Mungu atafanya maajabu kuanzia kesho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuwezi kumkopesha Mungu tukabaki sisi maskini. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hivyo mpango wa Mungu tuvikwe nguvu, tuvikwe uwezo, tuwe na mamlaka kamili kabisa ya kimungu. Imeweka vizuri au tubadilishe? Ha? Inatosha? Semeni amina. Nini? Ili kulipatia nafasi kanisa kutimiza wajibu wake. Na Mungu alikuwa na sababu mbili. Sababu mbili ya sisi ya kanisa kuvikwa uwezo. Sababu mbili. Sababu ya kwanza kabisa, ili tuwe na uwezo wa kutiisha. Soma pale Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Mungu anazungumzia habari ya kutiisha. Tiisha. Si mnajua jamani Kiswahili cha kutiisha? Si ndio? Mamlaka za dunia na siasa zimeipa polisi mamlaka ya kutiisha. Polisi wana uwezo wa kumtiisha mtu yoyote, mtu yoyote. Na hiyo ndio mamlaka wamepewa wao. Wana uwezo wa kumtiisha mtu yeyote. Lakini mamlaka za mbinguni zimelipa kanisa kutiisha mamlaka za dunia. Sema amina. Soma pale Mwanzo uone mstari wa sura ya kwanza mstari wa 28.
Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 28.
Aha.
Mungu akawabarikia, Mungu Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki.
Ndio. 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 Ishia pale. Mungu akawabarikia. Kama hivi leo ulivyo hapa, wewe umebarikiwa, umebarikiwa, una afya na akili kamili, na una njia ya kupata chakula, una mahala pako pa kulala, unafikiri vizuri, umebarikiwa, baraka hizo. Na ndivyo mtu wa kwanza huyu Mungu anasema hapa na Adamu akambarikia, akamwambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuifanyaje na kuitiisha. Maana yake Mungu anampa mamlaka Adamu na mke wake, mamlaka ya kutiisha. Kanisa lazima liwe na uwezo wa kutiisha. Niliwaambia Mungu ameweka akiba kubwa kwa ajili ya kulileta kanisa, kwa ajili ya nguvu, kwa nguvu zake, kwa ajili ya kulipatia kanisa nguvu. Hatuna kanisa nyonge, tuna watu wanyonge. Sema amina. Hatuna kanisa nyonge, tuna watu wanyonge. Na nitakwambia sababu ya kuishi maisha ya unyonge. Tunaishi maisha ya unyonge kwa sababu tumeshindwa sisi kuitumia akiba tuliyowekewa. Na hata pale ambapo tulipojazwa tulikosa maarifa, tulikosa ufahamu, na tulikosa ujuzi wa roho wa kutumia hiyo nguvu. Wenzetu walipojazwa hiyo nguvu walijitambua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo hii ni sababu ya kwanza kwamba tuwe na uwezo wa kutiisha. Kila kitu kina roho, hata hela ina roho. Kila kitu kina roho, wana wa Mungu. Sisi tumepewa roho wa Mungu wa kutambua hizo roho. Tumepewa roho mwenye nguvu. Tumepewa roho mwenye uwezo wa kutiisha. Kama vinywa vyetu haviwezi kutambua hiyo mamlaka, na kama mioyo yetu iko tupu, haina hiyo nguvu, lazima roho zetu zitateseka sana. Mariamu anasema, tulizungumza wiki nzima hapa, anasema moyo wangu unamuazimisha Bwana na roho yangu inamfurahia Mungu. Roho inamalizia kufurahi, lakini roho haiwezi kufurahi kama kuna moyo uko tupu, hauna nguvu. Moyo ndio unayetoa nguvu ya kushindana, nguvu ya kushindana. Kadiri moyo unavyopambana, unaamsha imani, akili inasema ndivyo ilivyo. Vile moyo unaposhindana, roho yetu inafurahi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho nini? Roho ni wewe. Roho ni yule mtu, yaani roho ni mtu, wewe ni roho, wewe ni roho. Sasa huwezi kufurahia kazi za kazi, huwezi kufurahia maisha yako ya rohoni. Wewe mtu wa kiroho, huwezi kufurahi kiroho mpaka moyo wako ujae nguvu ya kukufurahisha. Na nilisema hapa juzi, kama kuna mtu anaweza kujichekesha mwenyewe akacheka peke yake, lazima huyo tuna mashaka naye, akili yake sio sawa. Lazima kiwepo kitu cha kumchekesha. Na kama kuna mtu anaweza kukasirika peke yake, amekaa pale na kupuka, amekasirika, anapiga piga ngumi ukuta, ana tatizo la akili. Lazima kiwepo kitu cha kumkasirisha ule kule ndani ya moyo, ndipo kwenye kukasirika kule ndani ya moyo. Nguvu ya Mungu inatunzwa pale kwenye moyo wa mtu. Sema amina. Mnasinzia mko wangapi? Nyosheni kidole tuwapige makofi. Lazima moyo kwanza uweke nini? Uwekewe nguvu. Moyo unapojaa, moyo unapojaa, wana wa Mungu, moyo unapojaa nguvu, roho inapata, roho inafurahi. Nitoe mfano gani jamani? Mfano mwingine naye. Pochi ikisha kuwa na hela, Ikishakuwa na hela, mtu anafanyaje? Hamjanielewa. Mfuko unapokuwa na hela, mfuko unapokuwa na hela, mfuko unapokuwa na noti nyekundu nyekundu, mwili unafanyaje? Unafurahi. Sema leo kitimoto analiwa, chips inaliwa, chochote kinaliwa, yaani mwili vipi? Sema kumejaa kwenye mvua, kumejaa. Sasa roho, yani wewe ukiwa rohoni, wewe hautaki pesa, unataka nguvu ya Mungu. Nguvu ikijaa kwenye moyo wa mtu, ikijaa kwenye moyo wa mtu, roho inashangilia. Mariamu anasema roho, moyo wangu unafanyaje? Unamwazimisha, si ndio? Unapiga kelele. Huko ndo kuazimisha. Moyo unapiga kelele, moyo hautulii, moyo unashangilia. Na kwa sababu hiyo roho yangu nayo sasa inacheka. Maana Mungu wangu amefanyaje? Ameshuka kwenye maisha yangu. Wewe sio wewe, wewe ni roho. Na nguvu yako ya maisha yako yanatokana na nguvu ya Roho Mungu atakayekaa katika moyo wako. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kutiisha. Kutiisha nini? Sijui kutiisha. Ha? Kutiisha nini? Kiswahili. Ha? Kutiisha. Sio kutisha, kutiisha. Ha? Kunyenyekeshwa. Kulegezwa. Nalikumbusha jambo hiyo. Manake hata kama ungekuwa ngangari, hata kama ungekuwa ngangari. Sema amina. Sema amina. Siku moja nilikuwa na huu sio mfano mzuri. Tulikuwa na ndugu fulani humu ndani, anaendesha gari. Alikuwa amevaa nguo zake za sio mfano mzuri, simtaji. Aliwapita watu fulani hivi wenye bodaboda. Wakaanza kurusha maneno. Lakini walipoona zile nguo, nafikiri umenielewa mpaka hapo, si ndio? Walitishwa. Lakini nafikiri ingekuwa mimi wangesimama na kunitupia maneno. Mjinga mkubwa, mzee mzima una akili. Baba babako hii. Simelikubali hapo. Kutishwa, kutishwa. Hii ndio mamlaka ambayo Mungu anataka iwe ndani ya mtu wa Mungu ili